Nitatoboa babu, hapo nitatoboa.
Babu Wakasiaka.
Huwezi ukatoboa. Kuna jambo hapo analisema Mama Maliwaza. Unajua kwa nini tuchunguzane? Ukaangalia, ukifanya utafiti utapata kwamba katika kuchunguzana utapata wanaochunguzwa sana asilimia kubwa ni wanaume wanaochunguzwa sana.
Kwa sababu hao ndio wanafanya mambo mengi.
Naja tu. Nanzi naja mambo mengi bwana wewe. Wewe bwana. Sasa na ni kwa nini wanakuwa wanaume wanachunguzwa sana? Kweli kama ulivyosema mambo mengi, lakini si mambo mengi, ni jambo moja tu. Tunasema mengi, lakini haya tunayosema mengi ni moja. Wanaume ni rahisi sana kufanyaje? Kuwa na mchepuko. Rahisi sana.
Sana.
Na hili swala la wanaume kuweza kwenda na kuwa na mke mwingine ama rafiki mwingine, wanawake wanalijua. Usifikirie kama wanawake wajua. Wanawake wanajua kabisa katika mawazo ya kila mwanamke. Hata wewe Nanzi ulipo hapo hivyo. Najua kama ushaolewa ama bado, najua unaelewa kwamba mumeo huyu utakayeolewa kwa kama uliye naye, kwa kweli kabisa wanaume sisi tuna macho ya kupepesa.
Ni ukweli.
Hii ndio sababu katika Biblia utapata kwamba Yesu anapofundisha hakuambia wanawake kwamba mwanamke akimwangalia mwanamume kwa kumtamani amezini naye moyoni.
Tena zaidi.
Amezina,
Hakusema hivyo. Yesu alisema hivi, mwanamume akimwangalia mwanamke kwa macho ya kutamani ashazini naye moyoni.
Ashazini naye
Hii ina maana gani? Ina maana sisi wanaume, sisi hisia zetu za kutaka pengine kuingia katika uhusiano, katika mapenzi zinatokana na kutazama, kuangalia tu. Wanaume wengi sana hilo tatizo tunalo, na wanawake wanajua. Kwa hivyo inakuwa mwanamke anapojua hivyo, mwanamke akiwa ameolewa na ana kwake na watoto wake, mwanamke ana wivu. Wivu wa aina gani? Wivu wa familia yake. Mwanamke hutaka katunza watoto wake kama asili ya kila wanyama. Ukiangalia mnyama wa kike siku zote kama kuku watamia mayai yake na vifaranga wake.
na vifaranga.
Hii ni asili ya kike. Sasa hii asili ya kike inakuwa kwamba anajua kwamba huu mtu kuna uwezekano huko nje macho yakapepesa akaenda, kwa hivyo lazima.
Anakumbatia.
Na mwanamke akisikia habari kwamba leo babu kidogo nimuona alivyomwangalia Nanzi alimkonyezea jicho. Sema, kwa nini kamkonyezea jicho? Lazima kuna kitu. Sasa na wanawake hupenda kuzungumza, wamekwenda saluni wameweza kuzungumza nini? Alafu wanazungumza tabia za wanaume. Ukitaka kujua mwanamume wa mchepuko namna. Sasa wanawake wakiwa na yale mawazo, akija nyumbani, mwanamke ni mtafiti wa hali ya juu sana.
Sana.
Anakutizama. Wewe vile unavyofanya, hata vile unavyompa hela, anajua da. Mwanzo nilikuwa napewa 3,000 za kununua na 1,000 ya kwangu.
Yeah.
Hii bajeti ya nyumba 3,000, 1,000 ya kwangu. Hivi leo napewa 2,500. Kumetokea nini? Hizi zingine mwanamke anataka kujua hizi zingine za tano zimekwenda wapi?
Zimeenda wapi?
Zimekwenda wapi?
Kweli.
Na si yuko right.
Unaona? Sasa utapata kwamba mwanamke ataanza kufanya kuchunguza iwapo anaona kwamba mambo yanaanza kudidimia. Mwanzo nyumba ile kwamba bajeti haipo. Alafu unazungumza namna gani? Kuna jinsi ulivyokuwa unazungumza na mke wako ulipomuoa. Pengine unamuita jina la heshima.
Ukweli.
Hivi kidogo umeanza kumwambia we vipi, mazungumzo mkizungumza hutulii, una haraka haraka. Kwa hivyo kuna vitu vinavyosababisha mpaka lazima tuanze kuchunguzana.
Na uchunguzi. Naam.
Kwa hivyo utapata kwamba vinatokana na hisia na mwenendo na mazungumzo na vile tunavyofanya. Hivyo utapata vinasababisha, vinaleta kama mwanya wa kuchunguzana.
Ni kweli.
Asili. Na mwanamume, tatizo ni kwamba mwanamke hajajisatiti kuweza kujua ni vipi ni mdhibiti huyu mwanamume ambaye macho yake ni ya kupepesa, hata Yesu aliona. Sasa mwanamke hajajua kusoma na kujua nitamdhibiti vipi. Ndio sababu lazima amchunguze. Wanaume ni wachache sana wanaochunguza wanawake. Na mwanamume akimchunguza ana wivu wa mwanamume, hapendi. Si kwamba mkewe hawezi akaenda na mtu, lakini mwanamume hapendi kama pengine mke wake akienda na mtu atapata ujauzito. Wanaume wana wivu ya kuchanganya damu.
Oh.
Hawapendi.
Hapendi kuchanganya damu. Sasa hapo wivu wa mwanaume hapendi kuchanganya damu. Wivu wa mwanamke, huyu bwana atavuja pesa. Huyu bwana atachukua penzi alipeleke kwengine. Waona? Moyo wake utakwenda kwengine, lakini mwanaume huyu ataniletea damu nyingine. Kwa hivyo utapata kuchunguzana kwetu kunasababishana na vitu ambavyo tunatendeana pale nyumbani wakati ambapo tumeoana tunaishi kwa pamoja. Vinaweza sababisha tukachunguzana kama mawasiliano yetu yakiwa yameenda kombo kidogo, tutaanza kushuku. Kwani imekuwaje? Huyu bwana ni mchunguzi huyu.
Ndio,
Waona bwana. Kwa hivyo Nanzi, hivyo ndivyo mimi huitizama. Sijui Abdalla anasemaje na mama anasemaje, lakini mimi huangalia hivyo.
Mimi.
Kuchunguza ni lazima.